Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube. Kumbuka kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube usisahau kusubscribe. Lakini kwa wale wanaofuatilia mafundisho YouTube, basi ukisearch YouTube utapata mafundisho yangu yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Sasa leo tunakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba ujue kuuweza mwili wako. Ujue kuuweza mwili wako. Tunamaanisha nini tunapozungumzia kwamba ujue kuuweza mwili wako? Ninachomaanisha kwamba ujue kuutawala mwili wako, ujue kuudhibiti mwili wako, ujue kuutisha mwili wako. Ujue kuutisha mwili wako. Sasa tusome moja kwa moja kwenye Wathesalonike wa kwanza 4:1 mpaka 5. Wathesalonike, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike 1:4, 4:1 mpaka 5. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema kwamba iliyobaki ndugu, tunakusihi na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi wapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Sasa Paulo alikuwa anaandika waraka huu kwa Wathesalonike. Anasema tunawasihi na kuwaonya mwenende katika Bwana Yesu. Mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi wapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati, kila mmoja. Ule mstari wa 4 anasema kila mmoja ajue kuuweza mwili wake. Kila mmoja ajue kuuweza mwili wake. Kuna watu wengi ambao wameokoka, kuna watu ambao wameokoka lakini bado hawajaweza kuutawala mwili wako, hawajaweza kutawala miili yao. Kuna watu wameokoka lakini bado wanatumikishwa na mwili. Kuna watu ambao wameokoka bado wanatumikishwa na matendo ya mwili, na matendo ya mwili. Na kwa kujua hilo, Roho Mtakatifu alimsukuma Mtume Paulo kuandikia Wathesalonike, kuandikia kanisa la Wathesalonike kwamba kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kuna watu wengi, kuna watu ambao bado miili yao ina nguvu, inawatumikisha kwenye dhambi za kila namna, inawatumikisha kwenye uovu mbalimbali. Lakini Roho Mtakatifu anakumbusha kwamba kila mmoja ajue kuuweza mwili wake. Nakumbuka kwamba nimezungumzia kwamba kuuweza maana yake kuudhibiti mwili wake, kuutawala mwili wake, kuutisha mwili wake. Maana matendo ya mwili ni chukizo mbele za Mungu. Mwili unatamani vitu vingi ambavyo viko kinyume na Mungu anavyotaka. Mwili unatamani vitu vingi ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Na ndio maana Paulo analiandikia kanisa leo Thesalonike kwamba kila mmoja ajue kuuweza mwili wake, ajue kuudhibiti mwili wake, ajue kuutisha mwili wake, ajue kuutawala mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya. Mwili una tamaa na tamaa mbaya. Mwili unatamani vitu vingi ambavyo dunia hii inavifanya. Lakini wewe umeokoka, wewe umelitia jina la Bwana, hauhitaji kutumikishwa na mwili. Hatukuitwa ili tutumikishwe na mwili. Tuliitwa ili tumtumikie Yesu Kristo. Tuliitwa ili tuwe watumwa wa Mungu aliye hai. Anasema kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Mwili unatamani vitu ambavyo viko kinyume na Mungu. Mwili unatamani vitu ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Mwili unatamani vitu vya dunia, unatamani kuishi kama dunia hii inavyotaka.
kama dunia inavyotaka, na dunia inavyotaka ni kinyume na Mungu vile anavyotaka. Kwa Roho Mtakatifu akasema na kanisa la Efeso kwamba kila mmoja ajue kuuweza mwili wake. Nami ninaongea na wewe sasa, yamkini wewe ni kijana unanisikiliza, yamkini wewe ni wa umri wa kati, vyovyote vile ulivyo, neno la Mungu linatuagiza kwamba kila mmoja ajue kuuweza mwili wake, ajue kuudhibiti mwili wake, ajue kuutawala mwili wake, ajue kuutisha mwili wake katika utakatifu na heshima, sio katika tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Maanake mataifa wasiomjua Mungu wanatumikishwa na mwili huu. Mwili unaotumikisha kwenye tamaa mbaya, mwili unaotumikisha kwenye uovu mbalimbali. Lakini wewe uliyeliitia jina la Bwana umekuwa mwili mmoja pamoja na Kristo. Wewe ni kiungo cha Kristo, hautakiwi kutumikishwa kwenye mambo maovu. Unatakiwa kutumikishwa na mambo ambayo yanamtukuza Mungu. Anasema kila mmoja na ujue kuweza mwili wake. Je, unauweza mwili wako? Ama mwili wako ndio umekuweza wewe? Je, umeweza kuudhibiti mwili wako? Ama mwili wako, chochote ambacho mwili wako natamani kufanya na wewe unafanya? Biblia inatukumbusha, maandiko yanatukumbusha kwamba sisi sote kama tumelitia jina la Bwana, kama tumeokoka, basi tujue kuweza mwili wetu katika utakatifu, katika utakatifu na heshima. Maana yake tuishi maisha matakatifu, tuishi maisha ya kumpendeza Jehova, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, sio katika tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu, sio katika tamaa mbaya kama watu wasiomjua Mungu. Tuishi, tutiishe mwili wetu, tudhibiti mwili wetu katika utakatifu na heshima, katika utakatifu na heshima, katika utakatifu na heshima. Maana hayo ndio maagizo ya Mungu wetu aliye hai. Maana hayo ndio maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mmoja ajue kuuweza mwili wake. Kuna watu wengi mwili umewaweza, hawauwezi mwili wako, hawauwezi mwili wao. Kuna watu wanatumikishwa na tamaa za dunia hii. Kuna watu wanatumikishwa na mwili. Mwili unaotumikisha kwenye vitu mbalimbali ambavyo ni kinyume na Mungu anavyotaka. Lakini Mungu amesema kila mmoja ajue kuuweza mwili wake. Kila mmoja ajue kuudhibiti mwili wake. Kila mmoja ajue kuutawala mwili wake. Kila mmoja ajue kuutisha mwili wake, sio katika tamaa mbaya. Sio katika tamaa mbaya. Mungu anatutaka tuishi maisha matakatifu. Mungu anatutaka maisha yetu yamtukuze yeye. Mungu anataka mienendo yetu imtukuze yeye. Mungu anataka kuongea kwetu kumtukuze yeye. Kumtukuze yeye. Na Paulo kwenye Warumi anasema mkifuata mwili mnataka kufa. Maana matendo ya mwili ni chukizo mbele za Mungu. Matendo ya mwili ni chukizo mbele za Mungu. Na kwenye Galatia 5:5-22 imeweka wazi habari matendo ya mwili. Matendo ya mwili ni chukizo mbele za Mungu. Mungu anasema kila mmoja ajue kuuweza mwili wake. Je, unauweza mwili wake? Unauweza mwili wako? Umeudhibiti mwili wako? Umeutawala mwili wako? Umeutisha mwili wako? Ama mwili ndio unakutumikisha kwenye mambo mbalimbali ambayo ni chukizo mbele za Mungu? Mwili unakutumikisha kwenye vitu gani? Je, mwili unatumikishwa kwenye vitu ambavyo vinamtukuza Mungu? Anasema kila mmoja na ajue kuuweza mwili wake. Kila mmoja na ajue kuuweza mwili wake. Kila mmoja na ajue kuudhibiti mwili wake. Kila mmoja na ajue kuutisha mwili wake. Kila mmoja na ajue kuutawala mwili wake katika utakatifu na heshima. Katika utakatifu na heshima. Kumbuka Biblia pia kwenye Wakorintho inasema kwamba mwili wao sio mali yako. Na anamalizia anasema kwamba mtukuzeni Mungu katika mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Mungu aliye hai na wala si mali yako. Mtukuze Mungu katika mwili wako. Matendo yako yamtukuze Mungu katika mwili wako. Tumie mwili wako katika mambo ambayo yanamtukuza Mungu. Utumie mwili wako katika mambo ambayo ni ya heshima. Anasema kila mmoja wenu, kila mmoja wenu na ajue kuuweza mwili wake. Ajue kuuweza mwili wake. Ajue kuuweza mwili wake. Wathesalonike wa kwanza 4:4. Anasema kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake. Ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, na sio katika tamaa mbaya. Na sio katika tamaa mbaya. Na sio katika tamaa mbaya. Usipouweza mwili wako, usipoudhibiti mwili wako, Usipoutawala mwili wako, usipoutisha mwili wako, utakuwa na jina lililo la mtu ambaye ameokoka, lakini utakuwa unaishi maisha ya mtu ambaye hamjui Mungu. Utaishi maisha ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Utaishi kama watu wengine ambao hawamjui Mungu wanaishi. Usiwe sababu ya jina la Bwana kutukana. Usiwe sababu ya wokovu kutukana. Usiwe sababu ya watu kuwa na ujasiri wa kutamka kwamba kuishi maisha ya kumpendeza Mungu ni ngumu, kwamba wokovu ni mgumu. Wokovu ni mgumu. Tunaye Roho Mtakatifu anayetusaidia. Tunaye Roho Mtakatifu anayetuwezesha. Mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie. Mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie. Neno linasema kila mmoja ajue kuuweza mwili wake. Je, umeuweza mwili wako? Umeudhibiti mwili wako? Umeutisha mwili wako katika utakatifu na heshima? Katika utakatifu na heshima. Je, matendo yako yanamtukuza Mungu? Kama matendo yako yamtukuzi Mungu, maanake mwili umekuweza wewe, wala hujauweza mwili wako, hujautisha mwili wako. Nasema mkifuata mambo ya mwili mnataka kufa. Mnataka kufa. Mungu anatutaka tuishi maisha matakatifu. Mungu anatutaka tuishi maisha ya kumpendeza yeye. Mungu anatutaka tuuweze mwili wetu, tuudhibiti mwili wetu, tuutishe mwili wetu katika heshima na katika utakatifu na heshima. Katika utakatifu na heshima. Je, unalitia jina la Bwana na bado unaishi maisha, unaishi katika tamaa mbaya, unatumikishwa na mwili? Fanya maamuzi leo kutokufanya mapenzi ya mwili, bali kufanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Kufanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Fanya maamuzi leo. Fanya maamuzi leo kwamba hautatumikishwa na mwili. Hautatumikishwa na mwili. Na hilo linawezekana katika jina la Yesu. Kumbuka Biblia inasema kwamba tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Katika yeye anayetutia nguvu. Hatutakiwi kutumikishwa na mwili. Hatutakiwi kutumikishwa na mwili. Mwili hautakiwi kuwa na nguvu kuliko roho zetu. Mungu anatutaka tuishi maisha matakatifu na heshima, na sio katika tamaa mbaya kama watu wasiomjua Mungu. Kama watu wasiomjua Mungu. Lakini pia tunaposoma kwenye Wakorintho wa kwanza 9:25, 26 mpaka 27. Waraka kwa kwanza Paulo kwa Wakorintho 9:26 mpaka 27 inasema, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama sitaye, napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri watu, kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Sasa Paulo sio kwamba mimi anasema hata hivyo, hata mimi pia napiga mbio vivyo hivyo, si kama sitaye, napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu. Anautesa mwili wake kwa namna gani? Katika mambo ambayo yanamtukuza Mungu. Sasa ninautesa mwili wangu, ninautesa mwili wangu na kuutumikisha, isije kuwa nikisha kuhubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Mwili hautaki shida. Na ndio maana wakati mwingine ukiamua kufunga njaa, ambayo njaa unaanza kusikia njaa ambayo ni tofauti na siku zingine, njaa isiyo ya kawaida. Mungu hautaki ufunge, na usipofunga roho yako itakuwa ni dhaifu, itakuwa ni rahisi kutumikishwa na mambo ya dunia hii, itakuwa ni rahisi kutumikishwa na uovu, itakuwa ni rahisi kutumikishwa na adui. Na adui. Na kama wewe huwezi kufunga, maanake wewe bado unatumikishwa na mwili. Hujauweza mwili wako, hujauweza mwili wako, hujaweza kuudhibiti mwili wako, huwezi kufanya unachotaka, unafanya vile ambavyo mwili unataka. Na Mungu hataki sisi tufanye ambavyo mwili unataka, anataka tufanye kile ambacho yeye anataka. Kama ni kufunga, tuweze kufunga. Kama ni kuomba, tuweze kuomba. Za Paulo anasema, bali nautesa mwili wangu, isije kuwa na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri watu wengine, mimi mwenyewe ndio mtu wa kukataliwa. Mimi mwenyewe ndio mtu wa kukataliwa. Je, uweze hata kufunga? Hujauweza mwili wako kama huwezi kufunga. Hujauweza mwili wako, mwili wako unakutumikisha, mwili wako unakutawala, mwili wako unakutumikisha. Unakutumikisha. Asema kila mmoja ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, na sio katika tamaa mbaya.
Paulo anasema nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuhubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukabiliwa, niwe mtu wa kukataliwa. Ujue kuuweza mwili wako, ujue kuuweza mwili wako, ujue kuuweza mwili wako katika utakatifu na heshima, na sio katika tamaa mbaya, kama watu wasiomjua Mungu, kama mataifa wasiomjua Mungu. Mwili wako umtukuze Mungu, mtukuze Mungu katika mwili wako. Tenda yaliyo yanayomtukuza Mungu kwa mwili wako. Ujue kuuweza mwili wako, ujue kuutawala mwili wako, ujue kuudhibiti mwili wako, ujue kuutisha mwili wako katika utakatifu na heshima, katika utakatifu na heshima. Paulo akasema kwamba miili yetu sio mali yetu, basi tumtukuze Mungu katika miili yetu. Na wewe mtukuze Mungu katika miili yako. Usiutumikishe mwili wako kwenye uasherati, usiutumikishe mwili wako kwenye uzinzi, usiutumikishe mwili wako kwenye mambo maovu. Mwili wako utumike kwa ajili ya kumtukuza Jehova. Mwili wako utumike kwa ajili ya kumtukuza Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai. Ujue kuuweza mwili wako, ujue kuuweza mwili wako katika utakatifu na heshima, katika utakatifu na heshima. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho hayo, na Roho Mtakatifu aendelee kukukumbusha mafundisho hayo, na mbegu iliyopandwa ndani ya moyo wako adui asipate nafasi ya kuiiba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel kwa YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel kwa YouTube utayapata. Lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukashirikisha watu wengine, unaweza ukalike, unaweza ukacomment. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ya kutisha mwili wako, ya kuishi katika utakatifu na heshima, na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.